Mimi kwa majina ninaitwa Emmanuel Mlaki, ndiye msemaji wa kampuni inayotambulika kwa jina la Community Petroleum Limited ambaye inaendesha shughuli zake hapa Moshi, ikiwemo eneo la kibiashara almaarufu kama MEKUS. Lengo la kuwaita mahali hapa, yako malengo mawili makubwa mahususi. Lengo la kwanza, kutoa ufafanuzi. Kama mnavyofahamu, kumekuwa na sintofahamu kubwa katika eneo letu la kibiashara linalomilikiwa na kampuni yetu almaarufu kama MEKUS. Limevamiwa, limevunjwa na kuharibiwa, na hii imezua taharuki kubwa sana na sintofahamu kwa wananchi wa Moshi, wakijihoji maswali mengi sana: nini chanzo na kwa nini hali ile kutokea? Kwa tumesema ili kama kampuni tumeona tija yake, tuwaite ili tuweze kutolea ufafanuzi. Lakini mbili, sisi kama kampuni imetulazimu tuwaite ili kuweza kufikisha ujumbe kwa wananchi wa Moshi na taifa zima hili la Tanzania na dunia itusikie juu ya masikitiko yetu makubwa sana ya uonevu mkubwa ambao unafanyika dhidi ya kampuni yetu, lakini masikitiko yetu makubwa juu ya kuharibiwa na kuvunjwa kwa eneo letu la kibiashara almaarufu kama MEKUS, ikiwa ni pamoja na kuvamiwa. Sasa labda nizungumze hasa nini kilichotokea ili kuweza kufanya umma ufahamu. Mapema kidogo siku za nyuma, tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2019, ilikuwa siku ya Jumanne. Wako watu ama kampuni inayotambuliwa kwa jina la Orex walifika wakiwa wameongozana na watu wanaosadikika kuwa ni madalali katika eneo letu lile la kibiashara pale MEKUS. Hakuna mtu alifahamu ujio wao ulikuwa ni nini, lakini walifika pale wakiwa wana walinzi kadhaa wa kampuni ya security pamoja na hao wanasadika kuwa madalali pamoja na wahusika wa Orex, wakiwa wameshika bastola na mitutu mikubwa, wakaanza kuwafukuza wananchi, wakaanza kuwafukuza wahudumu wa mahali pale. Wahudumu wakiuliza nini ambacho kimetokea, nini kinachoendelea, wanakunyoshea mtutu, hamtakiwi kuwa mahali hapo. Sasa wafanyakazi na eneo lile kama mnafahamu ni eneo ambalo lina wafanyakazi wengi sana, kwa maana ya kujihami na usalama wao, waliamua kutii na kuondoka. Lakini nyie mnafahamu sisi kampuni ya Community Petroleum Limited ambao tunaendesha eneo la kibiashara linalofahamika kwa jina la MEKUS pale, tuko katika eneo lile kiuhalali. Tumekuwa tukifanya shughuli za uuzaji wa mafuta pamoja na kutoa huduma ya chakula na vinywaji katika eneo lile, na tuko pale kisheria. Lakini kama hiyo haitoshi, nyie mnajua sheria ya kutaka kumuondoa, ukitaka kumuondoa mtu yoyote ambaye yuko mahali fulani kiuhalali, ama wewe unafikiri ama unaona yuko pale isivyo halali, ni lazima utaratibu ufuatwe. Watu wale walikuja katika eneo lile hawana amri hata ya mahakama inayowaamuru ama iliyowapa mamlaka ya kuondoa kampuni yetu katika lile eneo. Lakini kama haitoshi, mahakama ikishatoa amri ya mtu kuondoka mahali, ili madalali waweze kuwa na uhalali wa kuja kumuondoa mtu kwenye eneo, ni lazima wale madalali wateuliwe na mahakama. Ni lazima ile kampuni ya udalali inayokuja kuondoa watu itoe notisi kwa wahusika. Ile notisi wahusika wasipoifuata ndio waje kuondoa kwa nguvu.
Watu wale mbali na kufika na mitutu na bastola katika eneo lile, hakuna barua yoyote walishaileta kwenye kampuni wakionesha kusudio ama wakitutaka tuondoke. Watu wale walifika katika eneo lile, madalali hawakutoa notice. Sisi hatukuridhishwa na lile tukio kwa sababu kampuni yetu iko kiuhalali. Unavyoiona Mekuzi iko pale, tuko pale kwa uhalali. Unavyoiona Community Petroleum Limited iko pale, iko pale kiuhalali, na tuzungumzi kwa porojo. Uko mkataba hapa. Hii ni deed of settlement ambayo tuliingia baina ya Orex na Community Petroleum Limited, na mkataba huu ulisainiwa na pande zote zilizokuwa kwenye mkataba. Wakili alosimama kwa niaba ya Community yuko hapa, muhuri wa Orex uko hapa, na makubaliano haya yalisainiwa mbele ya mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Moshi, muhuri wake huu hapa. Kwa tunavyozungumza kwamba pale tulitolewa kinyume na utaratibu, tulivamiwa, ni kama kitu chenye mfano wa kuteka cha kihuni hivi, ni kwa sababu tuna uhalali wa kukaa pale na tuko pale kwa mujibu wa sheria. Lakini sisi baada ya kuona uharibifu ule umetokea, kama kampuni tuliwasiliana na mawakili wetu. Mawakili wetu wakachukua hatua, wakaenda mahakamani kufungua, kuiomba Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya waweze kufanya mapitio ya maombi kadhaa, kwamba moja, kufanya mapitio ya kuomba kuwaondoa wale watu kwenye maeneo yale kwa sababu walikuwa wameingia kinyume na utaratibu. Na maombi yao tuliyaomba yalikuwa ni miscellaneous application namba 114 ya mwaka 2019. Lakini mbili, tukafungua maombi madogo baada ya kuona kuna dalili fulani ya vihatarishi, kwa sababu ziko mali ziko pale tuliacha, kwa sababu walikuja kutuvamia na watu waliondoka. Ile ni eneo la biashara pale, zimebaki mali nyingi mno na zinaharibika, zinaendelea kuharibika na zitazidi kuharibika. Kwa ikabidi tuiombe mahakama ndani ya maombi yao ya kutaka wale watu waondolewe pale, mahakama itoe zuio la muda la kuzuia watu wasiingie kwenye lile eneo. Na baada ya mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya kujiridhisha juu ya maombi yetu na umuhimu wake, mwenyekiti alitoa oda hii hapa. Ilitolewa oda ya mahakama kuwaamuru watu wa Orex na walioko pale wasifanye chochote katika eneo lile, na oda hiyo ilitolewa tarehe 6 mwezi wa 5, tarehe 6 mwezi wa 5 mbele ya mwenyekiti. Hii hapa. Lakini hii oda ilizaraulika, haikutekelezwa, mali zikazidi kuharibiwa, vitu vikazidi kuvunjwa, ili hali amri ya mahakama imetolewa na wanavunja, walikuwa wanavunja usiku kwa tochi. Baada ya kutokea hali ya namna hiyo, sisi tulijiongeza na mawakili wetu wa kampuni, tukatoa taarifa hizi kwa OCD wa wilaya ya Moshi kwamba Mheshimiwa OCD, iko amri ya mahakama imetoa zuio pale, chochote kisiendelezwe. Baada ya kutoa taarifa zile, na tukataja wahusika kwamba ni Orex na watu wengine ambao Orex wao wanawajua. Mpaka leo, na inatupa mashaka makubwa sana, mbali na kuripoti taarifa hizi kwa OCD, hatujajua na hatuna taarifa wale wahusika tuliowataja walihusika na uharibifu na uvamizi ule wamekamatwa lini. Haya mambo ni sheria, hayajadiliki.
Mahakama imeshatoa maelekezo, kinachohitajika ni utekelezaji. Orex wanapofika mahali wanaamua kukaidi maamuzi ya mahakama, inatuachia maswali kwamba hawa watu wana nguvu gani ya kutoshindwa kuheshimu amri ya mahakama, ya kutoshindwa kuchukuliwa hatua na jeshi la polisi. Kwa mimi niombe, ninafahamu serikali yetu ni serikali sikivu, serikali yetu ni serikali ya wanyonge. Niombe mamlaka za kiserikali ziweze kuingilia kati jambo hili, ili haki hii ambayo tayari imeshatangazwa na mahakama dhidi ya kampuni yetu iweze kupatikana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.